Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi. E bwana Mange Kimambi, naona bwana ameamua kwenda kinyume na wale watu wa Twitter wakina Kigogo, kwa sababu kina Kigogo na Mange Kimambi saga wako pamoja, hao wote ni wanaharakati.
Wanaharakati. Wanaharakati tuseme ni watu ambao wanasemea matatizo ya nchi.
Okay.
Kwamba ikitokea swala fulani utajikuta Kigogo kaliongelea, Mange Kimambi pia kaligusia kama linawakera.
Kwa wote ni wanaharakati.
Wote ni wanaharakati.
Lakini Mange Kimambi bwana ameenda kinyume na Kigogo baada ya Kigogo kutangaza kwamba yeye pamoja na wafuasi wake wote kwanza hawanaga shughuli ndogo, na wanasema hawawezi wakampigia kura Diamond, kura zao zote
Okay. Hata siku zinaenda kwa Burna Boy.
Kwa Burna Boy.
Utafikiri wanashindana Burna Boy na Diamond. Kuna wengine pale wajue, kuna watu kama 8 hivi. Kuna kina Wizkid, kuna watu kutoka Ufaransa, kutoka UK, kuna watu Brazil, lakini ni Burna Boy na Diamond Platnumz.
Sasa baada ya Kigogo kusema hivyo, Mange Kimambi amekuja kumpost Diamond na kusema kwamba hey guys, hebu jamani tumpigeni kura huyu kijana. Anasema huyu ni wa kwetu na ndio mwakilishi wetu mkubwa duniani.
Sawa sawa.
Huyu na ndio mwakilishi wetu mkubwa duniani.
Ni wa kwetu duniani. Okay?
Manake Diamond ndo mwakilishi mkubwa eti.
Kwa sababu kama tuzo kama hizo, kama tuzo kubwa kama hizo, maana yake yule anatuwakilisha Diamond, tukasema kwamba anatuwakilisha.
Na Samatta. Na Samatta Siaga pia anatuwakilisha nasi.
Naye pia kwenye swala la mpira yuko kule anacheza. Lakini kwa anatuwakilisha kwamba yeye anatokea Tanzania.
Anatuwakilisha kweli.
Okay, Tanzania kumbe kuna wachezaji fresh. Muona kwa hapo kwa muziki kuwa na
Au mpira na muziki upi unawakilisha sana? Muziki eti, muziki sana kwa tena free, anatembea sehemu tofauti.
alafu muziki unajua unakuwa peke yako, niwe kama wewe, tofauti na mpira. Mpira unaweza ukawa unachezea hata Aston Villa, unachezea Aston Villa alafu wewe upewi namba kucheza, unapigwa tu benchi siku zote, siku zote hadi uonekane.
Unaenda klabu.
Lakini kama muziki, Diamond anaenda kupiga show Marekani, anasema kama yeye anasema anawakilisha watu walio mle wote, watajua kwamba hapa ni Mtanzania.
Okay.
Umeona mpira hadi wewe unafunga labda magoli, unaonekana labda ni striker moja makini sana, wewe tegemezi wa kwenye ile timu. Kwa bila wewe mtu fulani mambo kwetu hayawi poa. Hapo kidogo unakuwa, lakini kwa muziki unaweza kuwa na ukajulikana sana, japokuwa mpira una mashabiki wengi, lakini pia muziki unatangaza.
Du. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba kama wewe ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii wa nchi nyingine, jua wewe ni mpumbavu. Ni bora usipige kura kuliko kupigia mtu wa nchi ambayo si yako. Maana hiyo sio chuki tu, ila huo ni ujinga na upumbavu.
Kiwango cha harami. Kwa Mange mwenyewe kasema kwamba kama wewe ni Mtanzania bado unahisi nisimpigie Diamond. Unajua bora wangepata Harmonize, Alikiba na Diamond alafu kwenye category moja. Hapo kidogo tungeonyesha utimu.
Yeah.
Lakini tunawakilishwa na mtu mmoja. Unashindwaje kumpigia mwamba kwamba hii hapa ije kwetu? Kwa unashindwaje kumpigia? Ni Mtanzania. Watu unajua hii issue imekuwa issue kubwa sana sasa hivi, yani kila siku ni mtu anaongelea swala la Diamond.
Sasa mimi kitu ambacho nakiona ni ule utimu ambao upo hapa nyumbani ndo sababu kubwa.
Yeah.
Kwamba timu Harmonize wana sababu yao kubwa ni kwamba mwamba anajimwambafai sana.
Akichukua tutateseka.
Akichukua tutateseka sisi timu Harmonize.
Tutaongea nini? Mnatuza nyewe za BT nyie? Kwani nyie mna nini nyie? Kwa maana yake inakuwa sometime inakuwa ni kama vile point fulani hivi ambayo inakuja.
Kwamba wakina Juma Lokole watawatukana sana timu Harmonize.
Watawatukana wengi. Watu tunatuza BT bado mnalilia views. Vitu ushatoka mambo ya views, sisi tunaongea matuzo ya BT, sisi tunatafuta gram. Watakuwa mambo kama hayo. Lakini sasa uzalendo changamoto sana. Ila Mange anakuambia kama hutompigia Diamond bora tu kaacha kuliko kumpigia mtu mwingine kama ni Mtanzania.
Sasa kwamba na sio tu kumpigia eti sababu ni Mtanzania, ila jamaa ana deserve kushinda hiyo tuzo. Hata kama hatoshinda, but he still deserve to win. Anasema hakuna asiyejua hilo. Huu mwaka uliokwisha kijana ametuburudisha mno jamani. Anasema update kwamba update sasa bandugu ni hivi, nimeelekezwa kuwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu na sio sisi wote.
Okay.
Kura watapiga komiti ya watu 500 tu na sio sisi Wote. Anyway, we still stand behind our boy. He is Tanzanian pride. Enjoy.
Okay, kwa manake amekuja kuwapa sasa update kwamba alichokipata ni kwamba sio kila Mtanzania ambaye anapiga kelele kwamba tutapiga, tutampigia mpaka linki, si tumeni link tupige cha watu ya watu kama 500 ambao wanajua mziki kwamba vipi huyu unamwonaje huyu kijana?
Ni kikundi kidogo kamati ndogo watu kama 500
Ah, of course huyu kijana yuko vizuri. Unajikuta hapo unakuta wanakukataa. Kwa ile kamati ndo inategemewa sasa na sio watu wote.
Akasema kwamba Mange Kimambi umeanza kupevuka kiakili. Mange Kimambi akaja akasema miaka yote huwa anasema hivi kwamba miaka yote huwa anasema hivi juu ya kumpigia kura Diamond Platnumz, labda kama umenifollow juzi.
Okay. Kwamba sio leo tu.
Kama Diamond ana
Kwenye category kubwa za kitaifa,
category za kimataifa huko kuomba tuzo, kuania tuzo, basi Mange Kimambi waga yuko nyuma yake.
Yeah, okay. Sio leo.
Unasema kwamba kama vile tunavyopendaga umbea na kununua bundles, basi tununue na kuvoti. Anasema kwamba hili halina utimu jamani, we are together. Mange Kimambi akaja akasema kwa kweli yani. Mwingine anasema kwamba kila mtu ana chaguo lake jamani. Anasema hatupangiani, kwamba hatupangiani dada, kila mtu ashinde mechi zake
zilizobaki. Kwa kama ndio unamchagua Diamond fresh, kama utamchagua Burna Boy fresh, kila mtu ashinde za kwake.
Hatupangiani dada. Mwingine anasema kwamba jamani, Kigogo ameshatuambia mtoto haramu ambaye ana baba kura zake kwa watoto wenye wazazi kama Burna Boy. Sijui ana maana gani. Wasa kwamba leo umenifurahisha sana dada. Wasa kwamba tuwe wazalendo jamani. Tusivunje vya kwetu. Tujivunie Tujivunie vya kwetu.
Tujivunie vya kwetu.
Sasa kwamba hii inaitwa kila mtu ashinde mechi zake. Dada uelewi.
Watu ni hatari.
Harmonize hapo moto.
Sasa hivi lakini sasa hivi inaonekana kidogo Diamond sasa hivi anapata watu ambao wanamshabikia sana yani Diamond. Kwa hiyo swala la tuzo kuna watu wanamsupport sana yani wanaongea kwamba jamani mpigeni kura kina Mange na hadi Mange kusimama na kumtetea Diamond. Ujue basi anaweza akapata, lakini sasa kama alivyotoa ufafanuzi kwamba wanapiga watu kamati ya watu 500 hapo kidogo inaleta changamoto. Hapo ndo unakutaga sasa Tuwaachie wao.
Hapo sasa tuwaachie wao. Hapo ndo wivu aga na kwetu ndo aga washindagi
kwa hapo ni yani mara nyingi kwenye hizo hapo aga atoboi. Kwa unajikuta wewe umesha nyinyi mmepiga kula nyingi, lakini mwisho wa siku wanapoenda kukasa kamati, kwa mfano kama ni kamati anasema yupi ambaye ni bora kwenye hii swala ile anayewakilisha hii kidogo hapo kimataifa. Of course ukiangalia Burna Boy nje, mimi nasikia anaweza kuwa na jina sana kuliko Mwamba. Burna Boy yuko vizuri na Wizkid yuko vizuri sana. Unaona labda na wale wengine ambao tuwajui kwa sababu wengine ndio mara ya kwanza, wengine mimi niwasikia. Kuna wengine pia ambao tulishawahi kuwasikia. Kwa hiyo ndio kimataifa kule wanawakilisha vizuri sana. Kwa hiyo ukashangaa hata asichukue Burna Boy, asichukue David nani Wizkid wala Diamond, akachukua watu wengine ambao pia wametajwa kwenye kategori hiyo.
Cha msingi tu tuendelee kusikilizia nani ambaye atashinda, au sio?
Yeah, sure.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.